Na taifa la Tanzania likiomboleza kwa kumpoteza kiongozi mashuhuri aliyewahi pia kuwa waziri mkuu wa Tanzania.
Kwa wale ambao mmekuwa mkifuatilia kwenye mitandao ya kijamii, kumekuwa kuna video ambazo zilikuwa zikitembea kuhusiana na mchungaji ambaye ametabiri, aliongea kabla kifo cha aliyekuwa waziri mkuu wa Tanzania Edward Lowassa kutokea, ikiwa bado Lowassa akiwa anaendelea kutibiwa. Na baadaye basi utabiri ule ukaja ukatimia, na amekuwa akitabiri pia baadhi ya vitu mbalimbali ikiwemo pia kwenye mechi ya AFCON ya finali kati ya Nigeria pamoja na Cote d'Ivoire. Kwa hiyo nikasema tumtafute ili tuweze kupiga naye story, tuweze kumsikia na tuweze kujua pia mambo mengi kumhusu yeye. Habari za sasa hivi?
Nzuri kabisa, habari yako?
Salama sana.
Ndiyo.
Kwa mtu ambaye ndo anakuona labda mara ya kwanza siku ya leo, angependa kufahamu kwa jina lako na historia yako kwa ufupi.
Naitwa Prophet Edmound Mystic, ninafanya huduma hapa Ubungo Msewe. Nilianza huduma mwaka 2016. Kwa hiyo mpaka sasa ni kama miaka 7 namtumikia Mungu. Ya kwa ufupi namna hiyo.
Na tumeona video ambazo zilikuwa zikitembea mtandaoni kuhusiana na kutabiri kuhusiana na kifo cha Edward Lowassa. Nini ambacho kilikufanya ukasema vile?
Okay, nadhani kwa Jumapili ya tarehe 14 mwezi wa kwanza, kanisa hili la kinabii kila mwezi wa kwanza au Disemba tuna utaratibu wa kusema mambo ambayo yataipata Tanzania hasa katika mwaka huo. Kwa hiyo tunakuwa na huo utaratibu wa kuweza kutoa nabii ambazo zitaipata Tanzania mwanzoni kabisa mwa mwaka. Na lengo sio kwamba tufurahie matukio kutokea, lakini tunatoa tahadhari kwa washirika ambao ni wa Tanzania ili kama kanisa tuweze kuomba. So baada ya kutoa nabii tuliingia katika mfungo wa siku 21 tukiombea pia uchaguzi wa mwakani, tukiombea rais na viongozi wengine. Lakini tukatoa tahadhari kwamba nilisema kwamba ninaona Watanzania wakiomboleza kwa sababu ya kumpoteza kiongozi mashuhuri aliyewahi kuwa waziri mkuu wa Tanzania. So baada ya wiki 3 tulishtuka kuona kwamba hilo jambo limetokea. Tukasema yamkini pengine lilikuwa ndani ya mapenzi ya Mungu, kwa hiyo hatukuweza kulizuia vizuri kama kanisa.
Na labda ulivyotoa ule utabiri, hakuna watu waliokuattack?
Kuwa attack ni kawaida kwa sababu sio mara ya kwanza. Nakumbuka last time nikiwa Bamaga nimewahi kutabiri pia kwa habari ya contract ya bandari ambayo pia ilikuja kutokea. Kwa yale ambayo Mungu anatufunulia kwa sehemu tunayasema kama watumishi wa Mungu tukiamini ya kwamba yakipata mileage at least viongozi wa nchi wakayaona wanaweza kuchukua tahadhari, na kama kanisa na Tanzania kwa ujumla tukamwomba Mungu pamoja kuhakikisha kwamba haya yanafanikiwa yasiweze kutokea.
Na labda pia tuliona pia kwenye mechi ya AFCON pia ulitabiri. Inakuwaje? Yaani ni kitu gani ambacho kinakuwa kinakujia kuambia kuhusiana na hizo tabiri?
Okay, waraka wa pili wa Petro nadhani 1:21 inasema kwamba unabii haukuja kwa sababu ya mapenzi ya wanadamu, ila watu wa Mungu waliongozwa wayaseme yale yatokayo kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo nadhani kuna kitu ndani ya utumishi wa Mungu ambacho si kingine bali Roho Mtakatifu ambaye ninajikuta na kuwa inspired kusema. Kuna namna nyingi ambazo unabii unatuijia kama watumishi wa Mungu. Kuna wakati ambao naweza nikapata maono ya wazi, ama sometimes nikasikia sauti, ama muda mwingine nikaona scenario nzima ikitokea, labda Watanzania wanalia, kuna hiki kinatokea, alafu nikaweza kutangaza. Kwa hiyo tukiwa mahali hapa tunatoa nabii wa AFCON, ni mtu alituma message tukiwa live akasema kwamba Prophet, naomba kujua nani atashinda. So nikasema ninaona our Eagles ikiwa mbele, lakini wengine wanakuja kuwapita na wanaweza kuchukua ushindi. Kwa hiyo ni kitu ambacho tayari ndani yangu kipo. Asante sana.
Na tumeongea kwamba watu kukuattack. Je, kuna watu washawahi kukupigia simu, watu kukuambia bana, mbona unatabiri kitu ambacho labda unatabiri kifo cha mtu? Kuna watu washawahi kukusumbua kwa namna hiyo?
Hapana, labda kwenye kucomment tu wanasema unajua kifo, hakuna mtu anafurahia kuona kwamba mtu anatoa unabii wa kifo alafu ni mtu mkubwa, alafu ukitoa unabii pale wanadhani watu wanafurahia kwamba limetokea. Lakini kumbe nyuma pazia ni kwamba nabii kazi yake ni kusema hayo mambo mapema kabla hayajatokea, alafu na aweze kuyaombea, ikiwezekana kuyazuia. Lakini kuna vitu ambavyo viko ndani ya makusudi ya Mungu huwezi kuzuia. Kwa hiyo ikitokea tunaposti tu kwamba okay fine, ili limetokea, itupe tahadhari pia kwa mengine ambayo tumetabiri kwa habari ya nchi ya Tanzania, uchaguzi 2025, kwamba tuyaombee pia sije katokea mabaya. Ndio.
Na labda mtu ambaye hakufahamu pia angependa kufahamu labda wewe ilikuwaje ukaingia kwenye uchungaji?
Okay, mimi nimezaliwa Chini ya huduma ya kichungaji. Babangu ni mchungaji. Kwa hiyo tangu nikiwa mtoto mdogo tumekuwa kwenye familia ya pastor. Nadhani pia hiyo sio sababu ya calling, lakini wito ulianza nikiwa chuo kikuu, hasa mwaka wa pili. Nilipata encounter kabisa, nikaambiwa kwamba hutaajiriwa, hutafanya kazi, nimekutuma ukafanya kazi yangu. Kwa mwaka wa pili huo nikaweza kujua hilo jambo, nikaendelea mpaka mwaka wa tatu. Nimeweza mwaka wa tatu nikawa nimekwenda porini sehemu anaita Ngorongoro kule kwenye kreta kule. Kwa hiyo tulikaa kule siku kama 8, ndio nikapata sasa maono ya wazi, tukapewa assignment ya kwamba utakwenda Dar es Salaam, utakwenda kuanzisha huduma, itaanza kama fellowship, lakini baadaye litakuwa ni kanisa. Ehe. Kwa hiyo na mimi nakumbuka kama mtoto wa mchungaji sikuwahi kupenda uchungaji maisha yangu yote, kwa sababu si mara moja nimewahi kukosa ada kwa sababu baba ni pastor, hakuna pesa. Unaelewa? Watoto wengi wa mapastors wanafahamu hii kitu ya kwamba wanachukia kazi za baba zao. Kwa hiyo huwa nasema mimi leo kuwa mtumishi wa Mungu ni kwamba Mungu amefanya kazi mpaka kunilazimisha kuweko mahali hapa. Kwa hiyo ni kwa sababu hiyo assignment ambayo aliiona iko ndani yangu na akaweza kuniamini kuweza kufanya kazi yake, lakini nilikuwa na plani zingine kabisa, nilikuwa nasoma chuo. Kwa hiyo ile encounter ilipotokea baada ya kupewa maonyo na kupewa maelekezo ya huduma, ilinipasa kuweza kusurrender na kusema basi niko tayari kufanya kazi yako. Nakumbuka wakati nimekataa, siku moja nimechukuliwa nikaambiwa kwamba nenda KCMC, maana nimesoma Moshi. Ehe. Nimekutana na rafiki yangu alisoma PCB, mimi PCM. Tumeweza kuongea naye, ananiaga, alikuwa kijana kwenye umoja wa vijana CCM. Baada ya dakika 5 napigwa simu amefariki kwa ajali. Nikasikia sauti niambia kwamba umeona, ukikataa kunitumikia naweza kuchukua uhai wako hata sasa. Kwa kuona vile nikasema ya nini kumkatalia Mungu wakati anaweza akachukua uhai wake anytime. Nikasema fine, niko tayari kumtumikia full time, na namshukuru Mungu amekuwa mwema kwenye maisha yangu, kwa sababu mimi hata nikila chakula namshukuru Mungu kwamba amenisaidia nimekula chakula. Ndio.
Na labda wewe ndoto yako ilikuwa ni kuja kufanya kazi gani au kufanya nini?
Wow, nimesoma PCM, so nilikuwa na maono makubwa ya kuwa katika mining engineering. Yeah.
Labda kwa kumalizia, kwa mtu ambaye labda hajui maeneo ya hapa, unaweza ukatuelekeza labda ni eneo gani, na labda kama kuna namba ya simu ambayo mtu anaweza akakufikia.
Okay, huduma yetu iko hapa Ubungo Msewe, eneo maarufu wanaita Golani. Kwa Dr. Bigambo ama kanisa la kinabii akisema hivyo. Wanaotokea barabara ya Bagamoyo Road, wanapokuja huku Morogoro Road wakishuka Baruti, Kimara Baruti, wakauliza tu bodaboda kwamba nakwenda kanisa la kinabii ambalo liko jirani na Dr. Bigambo, wanafika. Ndio, au hii barabara kwenda chuo kikuu cha Dar es Salaam.
Namba ya simu ambayo mtu anaweza kufikia labda kama ana swali.
Ni 0754091738.